Akos. Mtazamaji, na kuelekeza hadi kaunti ya Busia ambapo muungano wa vijana wa makanisa ya Kipentekote kutoka magharibi mwa Kenya, Nyanza na kaskazini mwa bonde la Ufa wamejitokeza na kujitwika jukumu la kuhakikisha wanahamasisha vijana wenzao kuhusiana na umuhimu wa kufuata amri zilizotolewa na Wizara ya Afya nchini pamoja na serikali kuu na serikali nyinginezo za kaunti ili kusitisha tandavu ya corona.
Wakiongea na waandishi wa habari katika kijiji cha Kilidu, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, vijana hao wakiongozwa na mshirikishi wa muungano huo Zebedayo Osore, Evan Sotieno na Ann Matia wamesema kwa licha ya vijana kuwa na jukumu kubwa katika jamii, wanatumika visivyo na viongozi wa kisiasa, mbali na wengine kujiingiza kwenye mambo potovu. Muungano huo umesisitiza kwa iwapo vijana watahusishwa kwenye juhudi za kukabiliana na janga la corona, huenda wakaleta mabadiliko.
Vijana wengi tumekuja kugundua kwamba wanatumiwa na wanasiasa kwa ajili ya kupiga kelele, kwa ajili ya kuumiza watu, kwa ajili ya kujiingiza kwa maswala ambayo haifai. Lakini sisi tumeungana kama vijana kutoka sehemu ya Western kwa kanisa la New Apostolic Church ili tukaweze kuunganisha vijana pamoja. Kwa wakati huu wa corona wengi wamesaulika. Tunataka kwamba sisi kama vijana tufuate sheria zile serikali iliweka kwa ajili ya kuangalia mambo ya corona. Kupitia kwa hayo maswala tutatembelea wagonjwa pale mahospitalini, kuwapatia mawaidha na pia kuwaombea.
Tumeweza kufanya kazi tayari ambayo inaonekana tangu janga hili la corona lilipotokea. Tunayo kikundi chetu cha WhatsApp group. Tunahakikisha pia kupitia kwa huo mtandao tunapeana maelekezi na tunafuatilia kuhakikisha kwamba protocols zote ambazo serikali imeweka za COVID-19 zimefuatiliwa katika kila kusanyiko.
Aidha, viongozi hao wameelezea kuhofia kwa vijana wengi hujihusisha na shughuli za kutangamana kila mara, hivyo basi wanahitaji kuhamasishwa.
Vijana kwa vile ni wachangamfu, mara nyingi swala kama la social distance inakuwa complicated kidogo. Vijana mara nyingi wamezoea mazingira kuwa pamoja, kuinteract, kusalimiana, kuhug, kucheka, kuimba. So ni changamoto ambazo tunazipitia.
Muungano huo vilevile umelenga kutembelea watu wasiojiweza katika jamii, wakiwemo wajane, mayatima na wafungwa, ili kuwahamasisha na kuwapa misaada mbalimbali.
Tutafika mpaka kule gerezani tukaweza kuona wafungwa wetu ambao wako pale, wakaweze kupokea maombi, wakaweze pia kushauriwa jinsi ya kuishi katika ulimwengu huu.
Kuweza kufikia wanyonge, wale walio katika mazingira ya uchochole, wenye walikuwa wamepoteza tumaini, wote tunawafikia.
Na tunawaelimisha mambo kama hayo ya kutopata mimba za mapema. Pia unapata vitu kama visodo vinafanya wasichana wetu wanapotelea nje kwa sababu ya 50 bob ya kununua visodo. So inabidi sisi kama muungano tunaendelea kupanga venye vile tutakuwa tunakusanya zile visodo na kuwapatia wale wasichana wetu ambao wanaendelea kukua wanarika.
Wakati tunapata mwenzetu ameshindwa kulipa karo ya shule, tunamsaidia kuchanga.
Kwa sasa wanatoa wito kwa serikali kukumbatia maono yao na kuwahusisha vikamilifu katika vita dhidi ya corona.
Napeana wahisani wote, mnaweza pia kuwasaidia endapo kama kuna tufedha ile ambayo inaweza fanya wakamilishe ndoto zao. Na hata serikali yetu ya Kenya, ninaomba ya kwamba vijana hao wawapatie ruhusa waweze kufanya hivyo ili wapate kutimiliza malengo yao.
Tungependa kama kuna NGOs pia wanaweza ingilia kati yetu ili wazidi kutusaidia na sisi tusaidia wale vijana wetu ambao wako pale kwa ground.
Waswahili husema kwamba kila safari ya mbali huanza na hatua moja, na sasa hatua ambayo vijana hao wamefanya huenda ikaweza kuzaa matunda katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Na sasa wanataka wahisani kuingilia kati na kuweza kuwasaidia kwa njia moja au nyingine. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru mwandishi wetu Robert Malala kwa hiyo taarifa. Mtazamaji.